Tunakusalimu mtazamaji mpenzi, karibuni kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Karibuni watu 32 wamepoteza maisha tangu siku ya sita pagoma kutokana na mambo ya volcan kuweza kutomboka eneo hiyo. Wasaba ndio wamefariki kwa kuungua na moto huu wa volcan, 5 wamefariki kupitia gaze hii ya hiyo volcan. Pia wengine wameonekana wakifariki wakati walipokuwa wakikimbia kwa kuweza kuokoa maisha ya kwao. Mpasha habari wetu pagoma Mitima de la Chance anakuwa na mengi ya kutufasiria.
Tangu Jumapili, wakazi wa Buhene ambao walikimbia nyumba zao na watu wengine wanarudi kwa dazeni eneo hili ili kujionea uharibifu uliosababishwa na mlipuko wa volkano ya Nyiragongo Jumamosi jioni. Nyumba, maduka, mirija ya maji na ya vinywaji, bwawa za moto wa umeme na kadhalika vimefunikwa kwa lava ambayo ni kavu kwa sasa, lakini ikiwa bado ina moto. Guilain Kasereka ni mkazi wa Goma, analalamika zaidi kwamba ni uchunguzi wa volkolojia wa Goma OVG ambao ulipaswa kutahadharisha wakazi kabla ya mlipuko wa volkano.
Tunahuzunika sababu tuna comprendre kama OVG haina kazi. Tuko huku hatujue kama wanatuambiaka kila siku wanaendaka observer volcan, mais mpaka leo, mpaka gisi volcan ilifinir kutufika, hakuna mwenye alituinformer. Population yo peke ilienda constater que volcan inaanza shukia mumungini.
Kinachotatanisha hasa ni harufu mbaya ya moshi inayotolewa hadi sasa na lava. Mtu mmoja alipoteza maisha Jumatatu asubuhi hapa Buhene kwenye choo chake baada ya kuvuta harufu hii mbaya. Mtaalamu wa volkano akiwa pia mkurugenzi wa kisayansi wa OVG Celestin Kasereka Mahinga anasema kwamba licha ya shida za kifedha, OVG imetaarifu viongozi siku chache kabla.
Tulikuwa tukingojea, tukaandika ndani hata ya ripoti tulifanya hapa tarehe 11 mwezi wa 5 ya kwamba kuna dalili, lakini tuliwazia kama iko kumwanzo, kumbe ilianza mbele.
Tangu Jumapili, mitetemeko ya ardhi inasikika hapa Goma. Kufuatia hali hii, shule na vyuo vikuu vilifunga milango yake hadi taarifa nyingine. Mitima de la Chance, Goma, RTNK.
Kutoka Goma ni kwamba mtetemeko wa ardhi umesha kufanya maafa mengi eneo hiyo. Watu wamejeruhiwa vikali, wengine kufariki kutokana na namna nyumba za ghorofa zilizojengwa eneo hiyo za kuwa zikianguka na kuweza kuangamiza maisha ya watu. Serikali jimboni Kivu Kaskazini yaendelea kualika watu kuwa makini na kuondoka ndani ya nyumba zenye ghorofa kubwa kubwa ili maisha yao yaweze kuokolewa. Waziri nchini husika na mambo ya uchukuzi Chérubin Okende ameamua ya kuwa uwanja wa ndege wa Bukavu uweze kufunguliwa wakati ambapo ile ya Goma yaendelea kubaki kufungwa. Amejulisha katika tangazo aliyoweka hadharani tarehe 14 Mei 2021, siku moja kisha kufungiwa, siku moja kisha kuripuka kwa volcan eneo hiyo ya Goma. Watu 12 waliopelekwa eneo isiyojulikana nao wa raia Mtomboki Pakalonge ndani ya tarafa la Kalehe wamerudishwa nao watu hawa siku ya sita tarehe 12 Mei 2021. Shirika nyipya la raia eneo hiyo lajulisha ya kuwa watu hawa wamerudishwa kisha kuweza kulipwa kwa kiwango kikubwa cha pesa ambacho kilikuwa kikilazimishwa. Mwanabunge jimboni Placide Mukandwa Wenda amesema kutoa malalamiko yake kulingana shida ambayo wakaaji wanakuwa wakipitia ndani ya vijiji kadhaa ya tarafa ya Shabunda kutokana na wamaimai malaika, hasa zaidi wale wanaoishi ndani ya kijiji cha Kalabula na kando kando yake. Katika mazungumzo na ripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu, mwanabunge Placide Mukandwa Wenda amejulisha ya kuwa shida kubwa ni namna ambayo watu hawa wanakuwa wakisumbua watu, na jambo hili halihusishi hata wakuu viongozi hapa mjini Bukavu. Tumsikilize katika masemi haya.
Kuna shida ambao inahitajika kupoteza hata uzima wa watu. Unajua kuna vitu vingi ambao siasa na wanasiasa wanapata kuepuka, ni kusukuma watu kufikia hatua ya kuuana Na kumwanga damu. 15 alienda Kibiswa na akafika Kalabula kuliko karibuni kilomita 14 na 12 na moya kwenda kuambia wakaaji ambao wanaishi huko ya kwamba wanapasha kufukuzwa. Unajua na moya ni kwa kipande kia kukuya kutokea mto kama ni Msitu Kivu. Na inajulikana makaburi ya wazazi wetu iko pale, ya washefu wetu iko pale. Kuna watu wanajiita wa maimai malaika ambao wanasema tunaweza kufika pale, tutakukamata, nyama yako italiwa, watauawa. Na ile maudio tunazo na tumekisha kuyatuma kwa vingazi zote. Tulisema ngazi zote, wenye kuhusika na amani, wenye kuhusika na sécurité, wenye kwako na maattribution ya maaffaires intérieures ku niveau national, gouvernement yetu iko saisi, assemblée na Sénat wako saisi, na tunajua ya kwamba hawatakosa kumalizisha jambo kama na ile.
Mwisho wa taarifa hizi za habari za Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru na tunaendelea kutakia kila laheri popote ulipokuwa ukipokea RTNK kwa muda kama na huu. Kwa herini.